Management ya Azam FC hailengi mechi moja, yaani haiwezi kuandaa mkakati kwa ajili ya mechi moja. Ni kwamba mpango ulishaandaliwa mwanzo wa msimu, tushinde mechi zote. Kwa hiyo kuna wakati hamshindi kwa sababu wapinzani wanakuwa bora, inakuwa hivyo, lakini hakukuwa na mkakati wa mechi hii. Mkakati uliopo ni wa msimu mzima, tuweze kupata alama nyingi kadri inavyowezekana, afu hizo alama zimaanishe nini baadaye. Kama itamaanisha ubingwa itakuwa alhamdulillah, kama sio hivyo basi tujipanga na msimu mwingine unaokuja.
Ipi tathmini yako kuhusiana na mchezo wa leo kama meneja ama afisa habari wa klabu ya Azam?
Kwanza mimi sio meneja wala sio afisa habari, mimi ni mkuu wa idara ya habari. Tathmini ataifanya zaidi mwalimu kwa sababu sijakutana naye, lakini katika jicho la kawaida la diploma D, kwa sababu mimi pia ni kocha, game ilikuwa nzuri sana ambayo ilikuwa kuna moment katika timu zote mbili. Tulikuwa bora at times na kuna wakati Yanga wakabadilika na wakawa bora. Watazamaji wameenjoy sana katika maeneo yote, walimu walifanya kazi nzuri sana, lakini na wachezaji walijitoa sana.
Sare ya pili imepata Zaka, labda pengine vipi, matumaini bado yapo mbio za ubingwa?
Ya ndo mpira unavyokuwa, yani kila mtu anataka kushinda kwenye mchezo. Kwa hiyo inapotokea hamshindi, maana yake wengine bora. Kama leo hii mechi tuliamini tungeshinda, lakini Yanga wameweza kulazimisha sare kwa sababu mara zote walitoka nyuma kusawazisha. Anyway, mechi ilikuwa nzuri na tunaachana na hii mechi, tunaangalia mechi inayokuja.
So far mmeridhishwa na kiwango ambacho kimeonyeshwa na timu yenu, Zaka?
Tungeshinda labda, hatujashinda. Tunawapongeza wachezaji kwa kile ambacho wameweza kukipata, lakini tunataka tuwe bora zaidi ya hapa kwa sababu malengo yetu ni ubingwa, malengo yetu ni kwenda mbali sana kimataifa. Ili tufanikishe lazima tucheze bora zaidi ya hivi. Kwa hiyo tunataka kucheza bora zaidi ya hivi ili tuweze kushinda. Kwa mfano huu mchezo unaweza kusema ulikuwa mzuri, lakini tungekuwa bora zaidi tungeshinda. So tumeona pa kuanzia kwamba sasa tunataka tuwe bora zaidi ya hapa ndo tushinde. Ndio tutakachoenda kukifanya kwa sasa, na bila shaka benchi ya ufundi, kocha mpya amekuja, anaweza akasimamia hilo.
Zaka, ili uwe bingwa inabidi uweze kuwamudu timu kubwa. Kwa namna ambavyo Azam leo hii umeona imecheza, unaweza kusema usajili umelipa?
Kuwa bingwa sio lazima uamudu timu kubwa. Kumudu timu kubwa maana yake nini? Kuwa bingwa unatakiwa upate alama nyingi kuliko wengine. No matter hizo point unapata kutoka kwa nani. Kwa sababu timu kubwa ukiifunga alama 3, ukiifunga timu ndogo alama 3. Kwa hiyo bingwa haamuliwi na mechi kubwa wala timu kubwa. Bingwa anaamuliwa kwa kupata alama nyingi. So ni kutafuta alama nyingi kadri inavyowezekana ndio tutakuwa mabingwa.
Binafsi hauna deni na kikosi kulingana na performance ya siku ya leo?
Siwezi kuwa na deni sasa. Mwisho wa msimu ndo nitakuwa na deni, na kama tutashindwa kufikia malengo yetu, maana yake hatujafikia malengo, inabidi tuboreshe hapo. Kama kwa dai ni mwisho wa msimu. Huwezi kuwadai kwa mechi moja hata siku moja. Hakuna timu ambayo imeshinda mechi zote msimu mzima. Hakuna hiyo kitu. Kwa hiyo hakuna cha kuwadai kwa sasa.
Zaka, kuna mchezaji wa Azam alifanyiwa substitution kipindi cha pili na akatoka kama kidogo amereact hivi. Nyinyi kama uongozi wa Azam, mambo kama yale yanapotokea ndani ya uwanjani na vipi ama mmechukulia vipi kama uongozi nyinyi swala hili?
Tunajua kwenye binadamu alivyoumbwa kuna vitu vinaitwa adrenaline. Adrenaline ni vimeng'enyo kwa ajili ya reaction ya mwili, yani aidha uwe jasiri sana au uwe muoga sana, hiyo inakuwepo. Sasa unapokuwa umejiandaa na tukio fulani, adrenaline zinamwagika mwilini, zinakuwa nyingi sana. Wakati mwingine kuzicontrol inakuwa ngumu sana hasa kwa wachezaji, kwa sababu wanakuwa wamewaka, anaitaka mechi alafu anafanya mabadiliko. Hivyo ni vitu vya kawaida tu ambavyo vitaongelewa kidogo na mwalimu yatakwisha, wala sio issue kubwa sana hiyo.